Unakuta mwanaume mzima kabisa hana kazi, kijana mbichi kabisa, anashinda gym kuongeza hayo ma six pack. Unafikiri hayo tutakata kata yawe supu? Unaongeza hayo ma six sijui nini hayo, unafikiri hayo ndio tutakata hiyo nyama yako tuweke steki sasa ndio tuchome mishikaki? Amen. Six pack bila hela, wewe ni robot.
Ila vijana shughuli hamna.
Mnaenda kula hoteli, unaagiza vyakula vya bei, kuku wa kienyeji na viazi, halafu na juisi ile ya nani uchanganye, ya tende, sijui ya nini. Anakuangalia tu. Unakuta mtu anakuangalia, unamuuliza, "What is wrong?" "Ah, no, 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 oh, go on, go on." Unakuta mtu anaangalia salio kwenye safari M-Pesa yake ya Safaricom sijui ya nani, anakuta haitoshi, anaanza kutext wenzake, jamani, nimekuja na hama hapa inadai mafuta ya kutosha, hebu nirushie kidogo. Vijana wanaokoanaga hawa wanaokoana, na wengine ndio unakuta kabinti hakana akili, unakatoa auti hakaji peke yake, unamwambia tuonane kwenye hoteli fulani, amekuja na kijiji. Unajiuliza, umekuja hapa unataka, unafikiri nimekuambia tunafanya kampeni za ugavana, watu niletee kijiji kizima? Yaani ameleta wa mabinti warefu, wanene, wenye matumbo makubwa, wenye membamba, wote wamekaa hapo kwenye meza. Unajiuliza, kuna kikao cha harusi hapa? Nasema nimekuja na marafiki zangu. Marafiki zako? Eh. Anawaambia agiza, agiza, agiza kabisa. Be free, be free. Be free. Unajua budget niliyokuja nayo mimi hapa? Mimi niliwaambia ukiona namna hiyo, mwambie tu binti mrembo hakomolewi mtu hapa, haibiwi mtu kirahisi. Wakisha agiza agiza, wewe jifanye unaongea na simu, unatoka nje sa simu, ita bodaboda, tukutuku, sha.
Ila mabinti wa leo, hii ndiyo dawa yenu.
Tumbo kubwa liko hivi, ana mimba ya miezi 8. Mwanaume alikuwa kama haoni, anampelekesha huyu mama na tumbo lake. Niweke maji bafuni ya moto. Ngoja nikuchemshie. Tumbo liko hivi. Yeye amekaa kwenye sofa ameshika remote. Yaani kuna wakati mwingine mpaka unajiuliza kama shetani angekuwa na mwili physically angefanana na nani? Kama
Ila wanaume.
Shughuli hamna.
Najiuliza sasa, tusingekutana usingekula, tusingekutana usingesuka, tusingekutana ndo usingelipa renti, ndo usingelipa stima, ndo usingejiunga bando, yani hapo hapo. Hai. Jamani, ndio maana kuna wengine mabinti mnasema mimi napata mchumba wananiacha, mchungaji niombee. No, sio kwamba una mikosi, huna mikosi, ila umezidisha mizinga. Unaifahamu mizinga? Mabomu.
Ila wadada wa leo, punguzeni mizinga. Mbavu.
Mwisho nashangaa mwanaume anasema Jehova nakushukuru, nipa mwanamke ambaye ni wa tofauti. Mungu unajikaza kusema wewe ni ng'ombe wangu, lazima nikupeleke machinjioni, lazima uende bucha polepole. Ndio ukitaka kukamata kuku usimtishie. Chukua mahindi unamrushia, anasema mama leo amefurahi, mama leo. Kumbe ndani umeandaa kisu, vitunguu, mchele, mafuta na nini. Anaona kabisa unamrushia mahindi, unamrushia mahindi. Kuku anasogea, anasema kaka, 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 kaka. Anasema yani leo mambo yameenda sawa. Unamrushia mahindi, unaingia ndani, yeye anasogea, anashangaa tu mlango unarudishwa. Urafiki umeisha.
Anakamatwa, anachinjwa, lakini alikula mahindi tano, kumbe kuna mchele ndani. Kwa hiyo na nyie mabinti, tumieni akili, rusheni mahindi. Yaani ukiona anaelekea kukuoa, sema asante.
Ila mabinti wa leo jiongezeni.
Na tumbo kubwa liko hivi, ana mimba ya miezi 8. Mwanaume anakuwa kama haoni, anampelekesha huyu mama na tumbo lake. Weke maji bafuni ya moto. Ngoja nikuchemshie. Tumbo liko hivi. Yeye amekaa kwenye sofa ameshika remote. Yaani kuna wakati mwingine mpaka unajiuliza kama shetani angekuwa na mwili physically angefanana na nani kama sio?
Ila wanaume.
Shughuli hamna.
Baza, samani, nina swali.
Oh, vipi? Haina shida, uliza swali, mimi ndo Mr. Majibu na kujibu hapo.
Yaani kwa mfano imetokea kwamba umeingia kwenye mahusiano. Alafu mkapanga mipango yenu vizuri, mkakubaliana. Ikapita siku ya kwanza, ya pili tu yule mwanamke kaanza kukuomba hela. Je, hii picha nayo unaionaje?
Sasa sikiliza mdogo wangu, nikwambie kitu kikubwa hapo cha msingi. Mambo ya pesa, kila mwanamke anataka hela, si unaelewa?
Ndio.
Alafu hakuna mwanamke yoyote duniani hapa tukasema ni waaminifu. Kwa sasa hivi kwa ulimwengu huu uaminifu hakuna, si unaelewa? Hizo hela zako ambazo ungeweza kuongaonga kila siku, achana nazo. Wewe chukua hizo hela zako wekeza kwa Mungu, afu maisha yaendelee. Afu thawabu zako nyingi zinahesabiwa na Mungu, wanawake watakupotezea muda.
Sawa brother, nimekuelewa. Blaza.
Oa, nini shida?
Samani, mbona asubuhi asubuhi na taulo?
Sasa kama umeniona na taulo, mimi naenda zangu benki, shida nini sasa?
Sasa unaenda benki, unaingiaje benki na taulo?
Babu, benki hawajaandika uvae nguo gani wewe unaenda benki. Sijui unanielewa? Benki unaweza ukaenda na nguo yoyote ili mradi tu usiende utupu. Unaelewa maana yake? Yaani usiende utupu. Kwa hiyo mimi naenda zangu benki kutoa hela na ndio maana nimevaa taulo. Shida nini hapo?
Sasa mbona ulishika hapa hivi?
Nimeshika hapa, kwenye neno hapa niliposhika hapa kuna taulo hapa. Kuna wallet. Kugundua wallet yangu ina kadi mbili, sawa? Kadi hizo mbili ni NMB na CRDB. Kwa hiyo naangalia nitatoa benki gani hela. Wewe mbona unanisumbua asubuhi asubuhi?
Benki unaingiaje na ndoo?
Sasa hii ndoo ni kwa sababu ya hela zangu. Hela zangu mimi ni nyingi benki. Kwa hiyo nikiweka kwenye wallet zitabaki. Naongezea kwenye ndoo narudi nazo nyumbani. Dogo taki hela matumizi nini?
Alafu hata sioni kwamba benki imeandikwa CRDB au NMB.
Dogo akili una. Elewa neno benki. Sawa? Elewa neno benki. Mimi naenda zangu kutoa hela benki. Kwa hiyo nikirudi ndo utaniuliza maswali mengine. Maswala ya kunisumbua asubuhi na mapema na kitaulo changu sijui naenda wapi. Mimi naenda kutoa hela. Subiri nitoe hela kwanza afu nirudi. Wewe mshenzi nini asubuhi asubuhi kuwauliza watu naenda wapi? Naelekea benki mbwe.
Ah, blaza. Kwa ikote umeshatoa hela.
Nishakwambia, yani kila siku nakuelekeza vitu uelewi. Ndio nimetoka kutoa hela zangu benki hapo. Haya shida nini?
Na uliniambia kuwa kwamba ukienda benki utaweka hela kwenye ndoo. Mbona sioni pesa zikiwa kwenye ndoo?
Sasa hapa ndo mdogo wangu nakufundisha maisha na akili. Hapo wewe ulipo una matope. Si unanielewa? Kila Mtanzania na dunia nzima kwa ujumla lazima waende benki. Iwe asubuhi, mchana na jioni, lazima wakaingie benki. Sasa wanapoenda ndo wanaenda kutoa hela zao. Si unanielewa? Na dunia nzima benki wanaoitegemea duniani ni maliwato. Unaelewa hapo sasa?
Maliwato ndo nini?
Yaani hapa ndo mdogo wangu najua masuala ya wizi nilikukataza ukaacha, ila elimu umeshindwa kuizingatia. Maliwato ni chooni, mpumbavu wewe. Ungeelewa, ungesoma leo ungekuwa unauliza maswali kama haya kijinga jinga. Babu.
Na katika habari za michezo ni kwamba sanamu yatengenezwa ya mchezaji Kylian Mbappe, ambaye sanamu hiyo inafanana kabisa na yeye mwenyewe. Ni kama zamani walivyokuwa wametengeneza wachezaji wa zamani wa miaka ya nyuma kama Ronaldinho Gaucho, Ronaldo de Lima na wengine wengi. Leo pia Lionel Messi, Cristiano Ronaldo na Kylian Mbappe sasa naye ametengenezewa sanamu. Lakini picha nyingine ya shangaza zaidi ni kwamba kuonekana kwa mdada ambaye anafanana na Ronaldinho Gaucho.
Kabisa amefanana na Ronaldinho Gaucho. Mdada huyu ambaye amekuwa anawashangaza wengi muonekano wake na sura yake kwa ujumla, hata nao waweza kumtazama ukaona vyema. Mwisho wa habari za michezo.
Mandrumu nimemnunulia nazi.
Alafu leo asinipikie chakula kinachokuwa kizuri, namuua ndani ya nyumba babake. Mtume kutoa mbali mwenyewe shida kibao. Alafu dharau sasa eti kwenu au ni vizuri au vizuri, mumeo anakununulia nazi, akuletea upike wali msafi, kila kitu fresh.